Amen. Ndio tumeshinda kuzizuia. Bwana pewe sifa. Kama Roho anasema hakuna vya kuzuia. Haleluya. Basi tuwe chonjo, tuwe chonjo na tusikie neno la Mungu. Tunasema karibu kwa mchungaji, karibu.
Ndio tunawasalimu tena wote. Bwana wabariki wa ndugu. Mungu Baba yetu, tunakuwa mahali hapa kwa neema yako. Tupatie nafasi, tupatie ruhusa kuyafungua maandiko yako na kuleta chakula ambacho umetuagiza kwa kondoo hizi. Tunaomba Roho atuongoze, maana yeye ndiye mwalimu mkubwa anayeweza kuongoza haya mambo. Tunaomba ni kwa jina lako Yesu Mwokozi. Amen. Ndiyo, tunashukuru sana kufika kwa hii Jumapili ya leo. Tunasema asante kwa Mungu, na tufungue katika Zaburi. Ni hapo tumepata agizo la Bwana kuleta kwenu Zaburi ya 75, versi yake ya 6 na ya 7. Zaburi 75, Zaburi ya 75 versi ya 6 na ya 7. Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Amen. Ndiyo, tunaweza kuchukua pia Petro wa kwanza sura 5. Petro wa waraka wa kwanza wa Petro sura 5 na tuangalie kwa versi yake ya 5 vile vile. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amena. Ndiyo. Hii ya pili ya Petro, lakini hii ya kwanza ya Zaburi ndio kunakuwa lengo letu kubwa. Sikia tuambie kanisa kujua mamlaka ya Mungu, kwamba yeye ndiye anajua vyote juu yetu. Wanasema Faransa souveraineté de Dieu, la souveraineté, mamlaka ya muumbaji. Haleluya! Mamlaka ya muumbaji. Unaweza kwenda kushoto kuume, lakini jua juu ya mambo yako yote kuna Mungu mwenye mamlaka makubwa. Haleluya! Huyu mwandishi wa hii Zaburi, hii kitabu cha Zaburi kinakuwa na waandishi wengi. Hapa tunakutana ni moja ya Zaburi za Asafu. Hii sio ya Daudi. Watu wasiseme kila mara kila Zaburi ni ya Daudi. Hapana, kila Zaburi haiko ya Daudi. Ni waandishi wengi. Wasomaji na wahubiri watajua ile. Sio kusema kila Zaburi ni ya Daudi. Hapana. Kama tukitaka kujua waandishi wa vitabu vya Zaburi ni hawa. Kuna kuwa wengi, kuna kuwa idadi ya watu kama 7 hivi. Wa kwanza ni Daudi, ndio mfalme Daudi ameandika Zaburi za pata 73, 73 Psalm za Daudi hizo inasemwa hivyo na waandishi. Karibuni 73 mwa hiyo 150 ya Zaburi. Ziko jumla 150 ya vitabu vya Zaburi. 73 ni za Daudi. Wana wa Kora waliandika Zaburi zao 10, nao wana wa Kora Zaburi 10 ziko ndani mwa ile tu ile Zaburi ile liste yote ya Zaburi 150. Tena watatu ni Asafu, ndio huyu tunasoma mojawapo. Asafu ni mmoja katika wale waimbaji walioimba wakati wa Daudi wakipeleka hii hema inatoka mahali ilikuwa imekwenda inarudia Yerusalemu. Ni Asafu aliongoza huyo msafara wa waimbaji. Asafu ni mmoja naye mwandishi wa Zaburi kama 10 zingine hivi. Zaburi 10 ni za Asafu. Na mojawapo ni hii tumesoma hapa tutakayojifunza leo. Baadaye kuna Zaburi 2 za Sulemani. Sulemani mwana wa Daudi aliandika Zaburi ya 72 na Zaburi ya 127. Zaburi 2 ni za Sulemani mwana wa Daudi. 5, Zaburi moja ni ya Musa.
Zaburi ya 90 ni Zaburi ya Musa. Zaburi ya 90 ni Zaburi ya Musa. Sita, Zaburi moja tena ni ya Hemani. Hemani mtu mwenye hekima naye katika wale waandishi wa busara. Hemani ameandika Zaburi ya 88, moja tu. Zaburi ya 88 ni ya mtu anaitwa Hemani. Hemani. Saba, Etani. Etani naye ameandika Zaburi moja ya 89. Hao saba ndio wanajulikana. Alafu zingine zote zinazosalia mwa ile 150 waandishi wazo hawajulikani vizuri, zinaitwa psaume anonyme, labda majina yalisahaulika, hawakujitaja ni wanani. Alafu hivyo ndio habari ya kitabu tunacho leo. Tunazungumzia kitabu cha Zaburi, tukichukua hii Zaburi ya 75, lakini ujue hivyo ndivyo zilivyo, ni Zaburi 150, zina waandishi wengi. Amen, amen. Ndiyo. Sasa tunarudilia kwa huyu Zaburi. Kitabu chenyewe Zaburi kinaitwa kwa jina ambalo linagusia habari ya mpigo wa kamba za kidari. Amina. Ile kulisa mnalisa mameslima ndio neno psalmoi kwa Kigiriki, ndio mnatoka neno Zaburi. Ni vitabu vya nyimbo, ya nyimbo. Kule kugrate mna grate singa za gitare ndio inaitoka psalmoi, Zaburi. Ndio hivyo. Zaburi ni vitabu vya nyimbo, tena waliomba ile. Ni mambo ya kiroho sana. Waisraeli walitunga hizo Zaburi, zilikuwa ni maombi, ni sifa kwa Mungu, ni kusifu Mungu, ni hivyo inavyoonekana. Kitabu cha Zaburi kinaonyesha kuchukua jina la kusifu Mungu, kitabu cha sifa kwa jina lingine, kitabu cha sifa. Waisraeli wamemtukuza Mungu sana, walimshukuru, walimsifu, walimwimbia, walichezea. Haleluya! Waisraeli iko kulture yao kabisa kuimba, kitendo kubwa sana. Tena kupiga vitu vinakuwa na kamba, zeze na ziko za aina mbalimbali, wana mainstruments mingi mingi na kamba. Ile mlio wa kamba, ile kupiga kamba za gitaa, za chumba cha muziki ndiyo inaitwa Zaburi. Na ilikuwa maisha ya Waisraeli kuimba sana, kushukuru Mungu sana. Tunaweza kuwa na vipindi vingi vya kushukuru kanisani, si vibaya pana. Tunaweza kuandaa katika mwaka vipindi vitatu vinne, journée ya louange et adoration, journée de action de grâce, kushukuru Mungu. Tunafikiri kwamba mwezi wa kwanza kwa ile wakati wa kukumbuka miaka 30 ya misioni hii kuteuliwa, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza 1993. Inaweza kuwa hata semene mzima, nimefikiri mimi watu wanapanga kushukuru, kushukuru, kushukuru Mungu kwa makuu aliyofanyia de lundi à dimanche. Alafu dimanche tuna clôturer na fete kabambe sana. Bwana asifiwe sana. Na nguo mzuri iko inaandaliwa hivi, nguo mzuri, kitenge mzuri inakwenda shina hivi. Jana franga zimekwenda Bukavu, ingali tu 4,000, wengine wayaleta. Ni hata nidokoze ile. Kati ya kumsifu Mungu wanafalaka mzuri pia. Haleluya. Ndio, ni vile. Basi sasa hapa hii Zaburi ya imenigusa sana. Imenigusa kabisa. Inasema kwamba hizi verse hizi, maana siko mashariki, este, mashariki, ulimwengu unakuwa na kona nne. Kona ya mashariki kule jua linatokeaga ndio mashariki huko, ngamo za Burundi huko, Tanzania huko mashariki. Wala sio magharibi. Magharibi ni huko. Sisi wenye kwa Uvira magharibi yetu ni huko. Kwenda Kinshasa ni kwenda huko magharibi. Magharibi huko kule jua linaenda kuchwa kule linatokea ni mashariki. Zaburi huyu mwandishi anasema, Asafu huyo anasema sio mashariki, sio kwamba ukimbilie mashariki wala ukimbilie magharibi. Labda angesema pia hakueleza ile mbili nyingine nayo aliacha, wala sio kwenda kaskazini, no, kwenda Goma, sio kwenda Lemera kuona mwanamke mmoja mchawi pale mfumo atapatia heshima, hapana. Wala sio kwenda Lubumbashi, hapana. Hiyo ndio kaskazini, kusini. Anatumia tu ile kona mbili tu, mashariki Na magharibi. Na naongezea yeye, wala sio kwenda nyikani, jangwani. Sio kwenda hata jangwani eti mtu atapata heshima huko wala baraka za kitu fulani, uzazi nini, sio kwenda kule kote. Haleluya. Nataka leo asubuhi Wakristo wajue kumtegemea Mungu. Haleluya. Kutegemea Mungu bila kuhangaika sana, bila kujitupatupa sana na kusahau hata na Mungu wako. Watu wanapenda kujitupatupa sana, pika pirika mu vitu, wakiwaza kama ndio wataresire mu vitu. Hapana. Mungu anasema mwenye kumtegemea Bwana hata nungunika. Haleluya. Hata kuje majaribu, atabakia anajua niko na Mungu wangu. Wengine kwa sababu ya kutokuzala wamekwenda mashariki tafuta madawa. Nasikia huko makambini leo baada ya uruhusu na faisi zingine huko kuna kuwa wafumu wafumu huko. Wanakuja kwenda mizizi mizizi, hata wanarudia huko, hatujui kama wanarudia wazima, wanarudia rudia kutoka mashariki huko, kutoka makambini, hatujui kama wanarudia rudia wazima wote, sijui. Kuna maswali maswali huko mashariki huko. Mungu aturumie sana. Kuna madawa, kuna mitishamba. Ulimwengu wa mashariki huko, mitishamba iko sana. Iko mitishamba kabisa. Sasa hilo ndio likanigusa moyoni. Tuambie Wakristo kumtegemea Mungu. Alafu tunaona hapa kwamba hii Zaburi inatupeleka katika maisha yetu kama Wakristo, pamoja na kutumika kwetu, pamoja na kusoma, pamoja na kufanya biashara, pamoja na kulima mashamba makubwa, pamoja na kuwa na akili mingi, tujue kwamba Mungu ndiye ametupatia, wala tusijivunie ile. Pale juu anasema mambo ya kujivuna pale kwa vesi ya 4 ama ndio ya 4, naliwaambia waliojivuna msijivune. Amina. Vesi ya 4 ile Zaburi ile iko Zaburi inaitwa Zaburi ya kueleza mamlaka ya Mungu, la souveraineté de Dieu. Dieu est souverain. Usitabishe sana, mtegemee Mungu, atapanga vitu vyote mzuri. Haleluya. Iko souverain yake, hana mshauri, yeye ni anahukumu, yeye anaamua, ni muamuzi. Hukumu maana yake ni kuamua. Niamue huyu awe tajiri, niamue huyu awe chini. Kifuliru amesema vizuri hiyo neno ya kuamua mtu awe tajiri ama awe chini, ama nimeandika kwa neno kwa Kifuliru kanasema namna gani? Nimekaandika kwa neno ka verse kale ka Kifuliru juu ya hii maneno ya kuamua. Sasa nimekaandika wapi? Anasema vizuri ni hapa na Zaburi ya 75 Kifuliru verse ya 8 mkifuliru. Sirurema naho yeye amiri alimutwiwe masha. Amen. Hema ye mukuza muguma anatindimaze ugundi. Haleluya. Yeri mukuza umuguma abe mkubwa, abe president wa Republique Congo. Buzira kumenya haya shaka ibi naho haya holiko umuntu kwanza na ubundi namutindimaze hash anamuyise. Voilà. Hii Kifuliru nimekopea mnani mu Biblia Kifuliru. Ndio hiyo kuyisa, kutindimaza. Kwa hiyo nikasikia kama ni hivi basi Bakristo wetu tuwaambie bawe wanamtegemea Bwana zaidi ya vingine vyote. Haleluya. Yesu Kristo, kutegemea Bwana. Anainua mmoja. Kiswahili Zanzibar imesema hivyo kwamba hapa Zanzibar ni verse ya 7, Kifuliru ni verse ya 8. Zanzibar. Bali Mungu ndiye ahukumuye, ndiye mwenye kuamua vitu vyote. Humudhili, kudhili, kudhili. Kudhili ndio iko ndio kukuza. Humudhili huyu halafu na kudhili ndio kushusha, wala kudhili ndio kushusha. Anadhili behase kudhili, humudhili huyu mtu mmoja anamdhili na mwingine yeye anamuinua. Mamlaka ya nani? Ya Muumbaji. Niliambia mama ni wimbo ni sawa kanani mzuri, lakini mamlaka ya Muumbaji. Mamlaka ya Muumbaji yamiminika huku kwetu, Watoto wote ni vipaji, hao wote waitwa watu. Refrain yake, kuna warefu na wafupi, kuna wanene na wembamba. Tambi unaimba vile Tambi kabisa, marehemu Tambi. Kuna weusi na wekundu, sura nzuri na sura mbaya, kuna vilema na wazima. Nani atapinga na Mungu? Shangilia Yesu kwa wetu. Haleluya. Mama, asante umenipatia kaka wimbo. Ni zamani nibagia kabisa. Mimi na nipatia kapapia hapa, kapapia na kalamu, akanitumia, kumbe ndio vile. Yeye ndo kanisa hilo, kujua kumtegemea Mungu. Atategemea Bwana wake na kwa hiyo hatanungunika. Mtu wa Mungu hawezi kunungunika kila mara. Yeye akanibagira, yeye Mungu anisahau, mimi Mungu hanijui. Ndio maneno ya watu wengi wa Kristo. Nimesikia moyoni. Hapana kusema na Mungu kama wewe Mungu amekusahau. Mungu hajawahi kusahau mtu, anakujua. Bakia tu pale anakujua. Amen. Ndio. Yote unayo uliyepokea kwa wema wake unayoonea. Huyo ni mwingine mwimbaji naimba humu naye. Esa 81. Yote ninayo niliyapokea kwa wema wake unaoenea. Yesu yu mwema na mwenye rehema, aliniokoa kwa neema, aliniokoa kwa neema. Ndio habari ya leo hiyo. Turudie sisi wote kumuona Mungu le souverain, le Dieu souverain. Hapana kuumia wivu kwa mwenzako. Hapana, Mungu ndiye anapanaga vitu. Haiko mtu mwenzako utampatia wivu, hapana. Yote tunayo tulipokea kwa wema wake Mungu unaoenea. Huyu anamtimiza, huyu anamuinua. Ndio vile. Basi tuseme nini basi? Singependa kuwa mrefu, lakini hiyo ndio habari kwa ufupi. Hiyo ndio nimesikia moyoni niambie Wakristo kwamba tunaweza kujua kwamba Mungu wetu anatujua. Usifikiri kama hajakuona, hajawahi kusahau mtu, hataweza kusahau. Je, ataweza kutusahau? Ataweza? Hawezi kusahau. Hataweza kusahau. Hizo ndio nyimbo zinawezekana na hii message kabisa. Haleluya. Angalia sasa vile vitu viko vinafika mu watu. Katika watu kuna kuwa mambo mbalimbali ambayo watu wanafikiri Mungu watajitafutia. Aina au tofauti za unao watu wanaotafuta kujitafutia kwa ule ulimwengu wa maumbile. Tuna aina mbalimbali za vitu watu wanapenda wajiongezee, watafutie wenyewe. Labda Mungu amechelewa, Mungu aliwasahau wao, Mungu akawaumba mzuri. Moja ni hii maumbile. Kuna watu wanawaza wataongeza maumbile yao, mwili wao, alafu wanafikiri watumie vitu gani, kama ni madawa, kama ni nini. Maumbile yakamata pia na sura, sura iwe ilikuwa nyeusi na kuwa nyekunda. Mungu alisahau mimi akanifanya kuwa mweusi. Mungu hajui kuumba, mimi alisahau. Hapana, Mungu hakusahau, aliona ile ndio yako rangi ile. Haleluya! Furahia hiyo rangi ulipewa na Mungu. Furahia hiyo rangi, wala usihuzunike, usiwe na wivu kwa mwenzako mwenye kuwa mwekunda wala munene. Wewe ile wembamba wako yatosha kwa Mungu. Furahia ile wembamba yako, Mungu umtukuze Mungu kwa ile wembamba yako. Kuna nafasi wewe utakuwa lazima kufanya kazi kuliko yule mwenzako munene munene atashindwa. Wewe nafasi yako ya kutumika na mwingine atakuweza. Wembamba wako hauna balele mbele ya Mungu. Una nafasi ya kutumika wewe. Haleluya. Mlango huo wa kwanza, mlango wa maumbile, bunene, burefu, tununue kiatu ya santimetri 50, labda kuongezeke santimetri ngapi? Wakati wa mariage nimeona pia moja mfupi wa mariage kaenda kukamata kiatu hivi. Ye Mungu, kutembea inakuwa problema bandugu. Mama, acha ubali tu ya kawaida tu. Ile fupi yako ni lazima kwa mume wako. Atafurahia ile fupi yako. Hapana kujiongezea mametri masantimetri ya kiatu ndio uwe mrefu. Hapana. Furahia ile ufupi ulipewa na Mungu. Hiyo rangi nayo inaletwa vitu. Podoa podoa, podoa podoa. Unapodoa vitu gani? Acha ile Mungu aliweka inatosha.
Haleluya. La souveraineté de Dieu. Mungu akafanya hivyo wamoja. Tambi huyu baba Tambi, mwimbaji Tambi, anasema vyote mzuri kabisa. Kuna warefu na wafupi, kuna wenene wembamba, kuna weusi na wekunda. Nani atapingana na Mungu? Hakuna. Mkristo Mpentekoste anakaja na furaha jinsi Mungu alimuumba. Wale wasiofurahia ile waliumbwa ni wapagani, ni watu wa madini madini. Hapana watu wa madini madini, iko mingi leo ulimwengu madini madini. Lakini Wapentekoste wanajua vile Mungu aliumba, nitamtumikia mwa ile hali yangu ya urefu au ya ufupi, munene au mwembamba, mweusi au mwekunda, na Mungu atanibariki. Hiyo ni moja. Ya pili, katika watu kuna watu wanafikiri wamoja wana akili shuleni, wengine hawana akili mingi. Wewe uliye na akili mingi hapana kujivunia ile. Mungu ndiye alikupatia akili na mwingine akampatia kidogo. Kuna wale wana reprendre somo moja mara tatu. Sawa, kubali ile kijana. Haleluya. Kama kwa mwanafunzi iko ushafanya examen tano mara moja mara mbili, leo tena uko ngojea. Ngojea kwa imani utapata tu, Mungu atakubariki. Wala usivunjike moyo. Na kwa hiyo hatanungunika. Bana kunungunikia Mungu. Examen tano watu wengine wamefanya mara tano, mara sita, mara saba. Lakini waliendelea kumtumainia Mungu. Na wewe mtumainie Mungu. Turu hii labda kwa neema ya Mungu itakuwa zamu yako na wewe. Haleluya. Asante sana. Pana kuwa découragé, pana kuumia, pana kuvunjika moyo. Watu wa Mungu watakuwa na furaha siku zote. Furahini siku zote. Tena nasema furahini. Pana kuwa na huzuni, oh mimi hivi, mimi hivi, hapana. Hiyo habari ya wenye elimu inafika pia wamoja kufikiri kutupatupa kwenda mashariki, tafuta mitishamba ya madawa ya akili, kwenda magharibi, kwenda nyikani. Kumbe hapana, kwenda kwa Mungu tu anatosha. Mungu ndio na akili zote. Hiyo turu, hiyo nafasi iko kwa wenye elimu. Inakwenda kwa watu gani wengine? Kwa wazazi. Wazazi wanafikiri kama kutokuwa na mtoto manake sasa ni tupe tupe. Niende Burambi, niende wapi, niende Lemera, kuna mwanamke mmoja kama ni mlozi kama ni nani atampatia dawa, au niende Katanga, niende Moba, sijui wapi. Hapana. Mambo ya uzazi yote ni Mungu anapana. Angalia vile nasema hapa mwandishi huyu kwa kitabu Mwanzo 30 verse ya kwanza na ya pili. Karibuni kwa wasomaji kunisaidia kusoma. Mwanzo sura 30. Twende kwa habari ya uzazi. Habari ya uzazi. Mwanzo 13 verse ya kwanza na ya pili. Nani ameona some pale? Mwanzo sura 13 verse ya kwanza na ya pili.
Mwanzo verse ya kwanza na nasema hivi: naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Inasema nini? Wivu. Endelea.
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Kisha akasema nini? Amen.
Amen.
Amena. Mama, labda haujazaa, umefanya mariage il y a 10 ans, mama hata 15 ans, 5 ans, 8 ans, 7 ans. Hapana kuhuzunika, hapana kunungunika. Uendelee kuwa na imani kwa Mungu. Watu wengine wanafikiri watatafutia watoto kwa njia zingine. Hapa ni habari ya Raheli, bibi mdogo ya Yakobo. Yakobo alioa watoto wawili wa mama mmoja baba mmoja, Lea na Raheli. Lea akawa mzazi sana, akamwaga watoto pale, yeye akamwaga kabisa. Sasa yeye Raheli akabakia mnyonge mnyonge, hana mimba, hana mimba. Mwaka anakuja wapi? Mwaka mwingine hakuna. Mwenzake anaendelea kumwaga watoto. Nyumba ina hela watoto. Haleluya. Sasa Raheli akaenda kwa bwana yake, kwa bwana Yakobo. Kumbe zaba nani? Kama atakuwa kama nganafwa. Unasikia usemi wa hasira sana. Kama nipatie watoto nitakufa. Jibu la Yakobo nasema nini? Jibu la Yakobo nasema ndio watoto bako mkabati pale, mula tiroir pale kwa watoto mkabati. Ni vile nilimwambia. Bako wanani watoto? Kwa Mungu wanasema, je, mimi ni Mungu? Mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia mimba? Mungu ndio anazuilia pamoja, hata uwe na mume mcheze namna gani, mfurahie, lakini anazuia uzazi. Ni Mungu yule. Haleluya. Ni kufurahia tu vile Mungu anafanya, vile Mungu anafanya. Tunaona mara kwa mara tunabarikia ndoa hapa. Na unaona siku après miezi 9 miezi 10 kunafika pale familia ngapi na watoto kwa kubarikia. Wengine wapi vinakangana kidogo kwanza.
Vinangojea wengine miaka 2 3. Inakuwa problem familie, hazali hata zala mfukuze hata zala. Hapana kuhangaika sana. Mungu ndio anapanaga watoto, haiko bwana wala haiko bibi. Amen, amen. Jamaa wa Kristo walikuwa hapa, jamaa wa baba na mama wenye wanaoesha mna walikazi. Pana kufikiri kufukuza mwalikazi juu ya kuzala. Nasikia habari masikio mara kwa mara, kuna watu wako na ile mkarabusi ya namna ile, kuparamia mwalikazi ngwageni mwa atamuta. Uko una akili gani wewe mwanamke? Wewe mama mkwe uko na akili gani? Unamkatalia, unamzuilia, unamsimanga, unamshutumu vya kuzala. Kani vyake vile vya kuzala? Hapana, si vyake. Kwanza kwa kawaida tungeuliza hata mkienda huko bwana naye, je, yeye ni mzima? Kama ni mambo ya kuangalia magonjwa au nini, je, nani mwenyewe hawezi kuwa tasa? Hata wanaume wengine watasa. Sio tu wanawake ndio watasa, hapana, hata wanaume wengine watasa. Kwa hiyo tuwachie Mungu mambo hayo ya kuzaa au kutokuzaa, kukawia kuzaa ama kuzaa upesi, yote ni mamlaka ya nani? Ya Mungu. Ninasema hii message kwa vijana wanaofanya mariage, kama utafanya ndoa na bibi akawia hata mimba, vumilia tu, Mungu atakujua. Hiyo ndo Kristo ule. Lakini vingine vinakuwa kisha miaka 5, keratinda hayagenda. Alifanya mariage hapa, alibarikiwa ndoa hapa, alisema ndio, basi atosha ile ndio. Atakwenda tena wapi tena? Hapana, anakuwa bibi wa nyumba. Pointre, azale asizale ni bibi wa nyumba. Haleluya. Ndio. Naye atapinga na Mungu. Haya yote. Sasa Yakobo akaambia mke wake, yeye mwanamke kama siriha, mimi ndio tauliza watoto mie. Kama mimi niko Mungu. Uliza Mungu ndio anapeleka watoto, iko mimi. Iko mimi. Na baadaye Mungu alimpatia watoto baadaye. Amen. Aliwazaa wengine, aliwazaa baadaye wake wawili na yeye tumbo yake wawili. Nani nani hao walizaa Yakobo, Raheli wawili hao ni wakina nani? Nani anawajua? Yusufu na Benjamin. Amen. Mungu alijua wakati wa Mungu ulikuwa bado. Ndio vile. Basi tuende mbio, tuendelee kidogo tena hapa tuone. Hii ilikuwa ni habari ya magumu ya kutafuta katika uzazi kwenda mashariki. Magumu ya kufikia kwenda mashariki au magharibi, yaani kuwayawaya watu bafumu, ba mazingaombwe, ba majani majani, eti ndio mtu azae. Hapana, kwenda huko utakwenda kula hata madawa ya sumu na utakufa na unakosa watoto na unakosa na maisha yako. Bakia tu kimya, omba Mungu, utapata watoto kwa wakati wa Mungu. Amena.